Nao yakijiri, baadhi ya viongozi wa kidini na wakulima kaunti ya Kilifi wanamtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kubanduliwa ofisini kutokana na kuendelea kushamiri kwa uwepo wa mbolea ghushi nchini. Wakiongozwa na askofu wa kanisa la JCC kaunti ya Kilifi Thomas Kakala, wanataka wanaohusika na sakata hii ya mbolea ghushi kuchukuliwa hatua.
Sasa hivi nimeingia uoga zaidi kwa sababu ya matukio tunayoyaona kwamba ati kuna mbegu ghushi ambazo ziko sokoni na pia kuna mbolea ghushi ambayo iko sokoni, na si kwamba inaongewa kwa kudhaniwa. Vyombo vya habari vimeangazia, watu wamejitokeza, wameonyesha hizo mbegu ghushi na mbolea ghushi. Sasa hii mimi kivyangu naita economic sabotage, kwa sababu lengo la kuleta mbolea za bei rahisi ni kwamba tuwe economically, kiuchumi, kilimo tuwe liberated.